Yes, I'm back again. Eh bana, this is Pablo, the super presenter in town, the one and only. Nazidi kukupa updates kutoka maeneo ya JNICC baada ya hitimisho la zoezi la kutoa tuzo kwa washiriki ambao walichukua kategori mbalimbali za kwenye tuzo za Universities Awards, na huyu ni mmoja kati ya washiriki ambao wamejichukulia tuzo usiku huu hapa. Tutapiga naye story, atatuambia ni vitu gani ambavyo amevipitia mpaka leo anaibuka kuwa mshindi wa Uni Awards 2021. Eh bana, mambo vipi?
I say good mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa I say.
Eh bana, kwenye University Awards 2021 ulichukua kategori gani?
Best actor.
Best actor.
Yeah.
Okay, right, that's good. Na ni changamoto gani ambazo ulizipitia kuanzia mchujo mpaka kufikia hatua ya wewe kuzibeba tuzo?
Of course nimepitia changamoto nyingi sana. Kwanza changamoto ambayo nilipitia ni kutokana na vipindi vya chuoni kwetu, alafu pia ukicheki muda umeona wa kufanya mambo mengine, kwa ni usacrifice kwa ajili ya hii tuzo hii, na pia nilikuwa of course na hofu, kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo chache nilizozipata.
Nikuulize swali la kizushi.
Yes.
Unaamini kwamba you were the best kuchukua hii tuzo au ni bahati?
Siwezi kusema kwamba ni bahati kwa sababu nilichukua hii fomu ya Uni Awards nikiwa naamini kwamba I'm the best. Na si kusema kwamba I'm the best simaanishi kwamba washiriki ambao wameshiriki best actor basi wako chini yangu, yani kwamba hawajui zaidi, yani hawajui, umeona? Ila ni kwamba nilithubutu afu nikaweka na nia, kwa ndio maana imetokea imekuwa best.
Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako?
Kikweli tutegemea mambo makubwa. Tegemea mambo makubwa.
Mambo makubwa. Kuna project ambazo tayari uko shaanza kuzifanya?
Project bado, ila I think soon zitatokea.
Okay, that's good. Nazidi kukupa info, nazidi kukuhabarisha. You can call me Pablo, the super presenter in town, the one and only.
Basi fresh mwanangu.
That's good, man.